Hello, habari ya muda huu mtazamaji wa Manyuz TV. Bana, nikukaribisha tena katika chaneli yako bora kabisa ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii zinazoendelea kutokea kila wakati katika sehemu mbalimbali zikiwemo ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. E bana, kwa siku ya leo tunaangalia habari ya burudani inayomhusu msanii Harmonize kutoa ujumbe mzito kuhusiana na swala la Anjella kudaiwa kuwa huenda akawa amfanyii fair katika masuala mbalimbali yakiwemo kuto kumtimizia ahadi ya kumpeleka hospitali na kingine kuhitaji pesa nyingi endapo atahitaji kuvunja mkataba, kiwango ambacho ni kikubwa kinachokadiriwa kufika mpaka bilioni 1 ambacho msanii Anjella asingeweza kukimudu. E bwana, msanii Harmonize, CEO wa Konde Gang Music Worldwide, aliweza kudondosha posti katika ukurasa wake wa Insta story akielezea kinaga ubaga issue inamuhusu msanii wake Anjella kutokea katika record label hiyo. E bwana, alisema hivi: "I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care. Lo, it is funny that when I support her, respected her as my sister, sio kumshikashika just like other nigga wanawapa visenti vya kula. Mniseme does to the a female artist, hakuna aliyefungua mdomo. Leo chawa wote dash dash dash. Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwamba watu wananisapoti bila kuwapa senti 5 basi watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kuendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never asked her even one cent." Yalikuwa ni maneno ya msanii Harmonize alipodondosha katika ukurasa wake wa Insta story kwa siku ya leo. E bana, inaonyesha kuwa ni dhahiri huenda Anjella na Harmonize wako vizuri, sema tu maneno ya watu, maneno ya chawa yanaweza yakaleta ugombanishi kwao. E bana, ni story ambayo nimekuletea kwa siku ya leo, mtazamaji wa Manyuz TV. Usiache kuendelea kusubscribe channel hii ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Tukutane katika video zinazokuja, ni kuage tu kwa sasa, chao.